Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem, Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai. Heshima ni kwa wazee wetu wa GMS ambao wametufundisha huu ukweli. Vile vile saluti ziwaendee braza wote ambao wapo katika pande kune za dunia wakihubiri hii Injili katika uaminifu na ukweli. Kwa hiyo somo la leo litahusiana na hawa wanaojiita ni wachungaji wenye majina makubwa kama Mwakasege, Anthony Lusekelo, Mwamposa, Gio Devi na wenzake, ambapo wamewafanya wana wa Israeli wawe katika sehemu ya utelezi, nikiwa namaanisha kwamba inakuwa ni ngumu kwa wana wa Israeli kuona ukweli, kwa sababu kitu wanachokiona toka wamezaliwa ni tepu za Mwakasege anaongea, tepu za Moses Kulola anaongea, na toka uanze kumsikiliza Mwakasege hakuna kitu chochote kilichobadilika kwenye maisha yako. Unabaki tu kuishia kusema ninabarikiwa sana moyoni, ninabarikiwa sana mtumishi. Unaona, hayo mahubiri hayaja kukomboa kifikra, hayo mahubiri hayajakupa wewe utambulisho wako. Na utambulisho wetu ni nini? Utambulisho wetu ni sisi ni wana wa Israeli. Unaona, na Biblia ni kitabu chetu, kitabu chetu cha historia, kitabu chetu cha jiografia, kitabu chetu cha kiroho, kitabu chetu cha unabii. Huo ndio ukweli. Unaona, na ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani, na taifa ambalo litakuwa likiongoza ni wana wa Israeli, na ndio taifa pekee ambao wataishi maisha ya umilele, na wokovu ndio kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Huo ndio ukweli ambao hawakwambii. Wanaongea ukweli ili wapate kuishi. Kwa hiyo hichi ni kitabu cha Isaya 8 mstari wa 20, anakwambia na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Naona asubuhi inawakilisha nini? Asubuhi inawakilisha ufalme wa mbinguni. Kama hawasemi kwa ushuhuda wa sheria, kama hawasemi kwa ushuhuda wa neno, ushuhuda wa sheria na ushuhuda wa neno unasema nini? Unaongelea kuhusiana na laana za sheria zilizoandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28. Ushuhuda wa neno unatushuhudia nini? Kwa mujibu wa nabii kwamba wana wa Israeli watapelekwa utumwani, watafungwa kongwa la chuma shingoni, watawatumikia adui zao mpaka watakapoangamizwa. Ushuhuda wa neno unasemaje? Ushuhuda wa neno unasema wazungu ni watoto wa Esau ambao ni maadui wa kuzaliwa wa taifa la Israeli ambao ni sisi tuliopewa jina la Wabantu, Maniga, Wahindi wekundu na Malatinas. Huo ndio ushuhuda wa neno. You see? Anakwambia, nitasoma kwa Kiingereza hapo, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it because there is no light in them. Hakuna mwanga ndani yao. Wananena kwa lugha ambayo wanavyonena kwa lugha hivyo sivyo Biblia inavyotuambia ni kunena kwa lugha. Wanavyotuambia wana Roho Mtakatifu hivyo sivyo kuwa na Roho Mtakatifu. Tulifanya somo kempu iliyopita, Jumamosi iliyopita, tulienda Braza Mawani Gaba alienda kwenye somo kwa upana, Roho Mtakatifu ni nini, sio kama wanavyokuambia huko kwamba ukisema abrakadabra ndio Roho Mtakatifu huyo. Kwa kitabu cha Yeremia 23 mstari wa kwanza, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Yahawa Bahashemi Washai Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda Kuwatazama, angalieni, nitawalipiza uovu wa matendo yenu, asema Bwana Yahweh Hashem Yahushai. Na hawa wachungaji wote wanaofanya mambo haya sasa hivi ni wakati wa kuwajibishwa. Kwa hiyo wachungaji kuanzia Moses Kulola nani mpaka Mwakasege, hata waliokufa wote watalipa kwa mambo ambayo umeweka nini, tunasema wameweka utelezi mbele ya wana wa Israeli. Unaona? Kitabu cha Isaya ya 8 8 au 9. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta Isaya 8 mstari wa 14, anakwambia naye atakuwa ni mahala patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba ya Israeli zote mbili, na mtego wa tanzi kwa wenyeji wa Yerusalemu. Na wengi watajikwaa juu yake na kuanguka na kuvunjika na kunaswa na kukamatwa. Kwa hiyo huyu ni nani? Huyu ni Yahawashai. Yahawashai. Kwa hiyo Yahawashai atakuwa kama mtego kwa nyumba ya Israeli. Nyumba zote, anakuambia Israeli zote mbili, akimaanisha wana wa Israeli wa ufalme wa kaskazini na wana wa Israeli wa ufalme wa kusini, ambao wana wa Israeli wa ufalme wa kaskazini walikuwa wakiongozwa na Efraimu, wana wa Israeli wa ufalme wa kusini walikuwa wanaongozwa na Yuda. Hiyo inatengeneza makabila 12 ya Israeli. Na hiyo inakuonyesha kwamba Yahawashai ambaye mnamuita Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya hizi nyumba mbili ambao ni wana wa Israeli kwa njia ya mwili, sio kwa njia ya kiroho. Hakuna kitu kinaitwa mwana wa Israeli kwa njia ya kiroho kama wakina Mwakasege wanavyowaambia na kina Moses Kulola. Kwa hiyo sasa Yahawashai utamjuaje? Yahawashai unamjua kwa kusoma Biblia, kwa sababu Biblia inakwambia anakuja katika ujazo wa kitabu, kitabu ambacho ni Biblia. Kwa hiyo sasa hawa wachungaji kama kina Moses Kulola, kina Mwakasege, kina Anthony Lusekelo, kina Geordevi wanaitumia Biblia kuwawekea hilo jiwe. Anakuambia hiyo hawa wanawekea wana wa Israeli mtego na kitanzi, au wanawekea jiwe la kujikwaa, wanawekea utelezi. Hawawaambii iliyo kweli, hawakwambii wewe ni mwana wa Israeli, hawakwambii wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu, na wana wa Israeli ni watoto wa Yakobo kwa njia ya mwili, na watoto wa Yakobo kwa njia ya mwili nani? Ni Wabantu tu, na hao ndio wokovu ni kwa ajili yao, na hao ndio walienda utumwani, wakabebwa kwenye meli, wakapelekwa Marekani, wakasambazwa katika pande kune za dunia, ambayo imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 64 mpaka 68, au ukianzia 15, Kumbukumbu la Torati 28 15 ukasoma mpaka 68, inaelezea haya maisha tunayoishi, umaskini tuliopo. Unaona, wao wanakupa haya maneno matamu kama asali, hawakuelezei wewe matatizo yako yanatoka wapi. Unaenda kusikiliza tepu za Mwakasege, mwisho wa siku unaishia pale pale, matatizo yako hayaishi. Unarudi kama una genge la kuuza mchicha, unarudi kuuza mchicha. Unaona, lakini sisi tunakupa message ambayo kwamba Yahawasha yatakuja kutukomboa. Haya sio maisha yetu sisi. Kuwa masikini, sisi ndo masikini kuliko mataifa yote hapa duniani. Sisi hatukuwa hivi. Sisi tuna historia kubwa. Yule mfalme Daudi alikuwa babu yako wewe. Musa alikuwa babu yako wewe. Yahawashai yule ni mkombozi wako wewe. Sisi ni wana wa Mungu. Ndo maana ya Israeli, inamaanisha mwana wa Mungu. Unaona, Ndio maana hata Yahawasha alipokuwa anaongea na wana wa Israeli akamwambia nyinyi ni miungu, ni miungu kwa mataifa mengine, sisi tuna thamani kuliko mataifa yote, japokuwa sasa hivi tunaishi maisha magumu. Hawakuambii hiyo message, wanakulisha pumba. Hawakuambii kwamba kuna ziki kuu inakuja ambayo itakuwa ni ziki yake Yakobo. Yakobo ni nani? Wabantu, Maniga, Wahindi wekundu na Malatinas. Itakuwa ni hali mbaya kwetu sisi, tunatakiwa tutubu. Watoto wetu watakufa mbele yetu, tunawaangalia, njaa itakuwa ni kali. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata masuala ya haya magonjwa ya kisasa, kwa mfano hata ukimwi, presha, kisukari, tunawategemea wazungu kwa kila kitu. Mfumo wetu wa afya tunawategemea wazungu, na sasa hivi tunatumia madawa mpaka imefika sehemu tumekuwa tegemezi kwa madawa ya magharibi haya ya wazungu. Kwa hiyo mfumo mzima utakapoharibika, utakapohitaji uwe na alama ya mnyama ili uweze kuuza wala kununua, ambayo alama ya mnyama ni kompyuta yenye ukubwa wa punje ya mchele ambao utawekewa kwenye paji lako la uso au kwenye mkono wako wa kulia. Bila hiyo hauwezi kuuza wala kununua, hauwezi kupata huduma za kiafya, hauwezi kupata huduma za maji, umeme. Ndio maana kila kitu sasa hivi ni NIDA, nini, alama za vidole, sijui nini. Unaona, hawakuambii haya mambo. Kwa nini sasa hivi kuna malipa namba, lipa namba hii, lipa namba hii, ndio yanayotangazwa kwenye redio? Kwa sababu huko ndiko tunakoelekea, kwenye serikali moja, vita ya tatu ya dunia, alama ya mnyama. Hawakuambia hayo mambo, wanakuambia tu si mtoto wako afike chuo kikuu, sijui kuna laana za ukoo, kuna nini. Sio laana tu za ukoo, ni tu tunaishi katika laana za sheria ambazo zimeandikwa katika Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona? Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa ujumbe wangu, natumai umeelimika, umepata kitu. Kama kuna swali unaweza ukauliza. Kwa hiyo nitahitimisha tena kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahweh Bahashem Yahushai Bahashem Rakaka Dash. Tukutane katika somo jingine.